Hujambo mtazamaji wa Mlimani TV, bila shaka mzima buheri wa afya, nasi hapa ni wazima. Sasa tukukaribishe katika kipindi cha Books and Beyond, kipindi ambacho kinahusiana na maswala mazima ya kuhojiana ama kuzungumza na watu mbalimbali, watunzi wa vitabu, lakini pia watunzi wa mashairi, lakini na watu ambao wanafanya kazi zinazoendana na mambo mazima ya kuandika, na ndio maana kinaitwa Books and Beyond, yani vitabu lakini pia na zaidi ya vitabu. Kubwa zaidi tunakwenda kuzungumzia leo ni mchango wa vitabu katika kubadilisha jamii. Mchango wa vitabu katika kubadilisha jamii, na katika kulitambua hili tumepata bahati ya kumwalika Iddi Mwimbe. Huyu ni mwandishi wa vitabu mbalimbali. Huenda asiwe maarufu masikioni mwako ama machoni mwako, lakini amekuwa akiandika vitabu vya hapa na pale. Iddi, karibu sana katika studio zetu.
Shukran sana mwandishi.
Najua sio mara ya kwanza, tumekutana mara kadhaa huko redioni, Radio Mlimani 106.5, lakini leo tunakurudia kuzungumzia Books and Beyond, na tukaona iko haja ya kuwa na wewe kwa sababu umeandika vitabu kadhaa na unashirikiana bega kwa bega na Nyambari Nyangwine katika kufanya mambo mbalimbali.
Naam. Ndio.
Nikukaribishe tena.
Shukran sana, nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Tusikie nini kutoka kwa Nyambari huko, lakini kwako pia kwa ujumla, kwa ufupi hivi, kabla hatujaenda moja kwa moja katika kuzungumzia mchango wa vitabu katika kubadilisha jamii yetu.
Kwa Nyambari kama Nyambari, yeye ni kampuni kubwa, ana program, ana project za vitabu zake ambao anatarajia kutoa mwaka huu.
Ndio.
Lakini mimi pia kama mimi licha nafanya kazi baadhi ya kazi kwa chini ya Nyambari Nyangwine, lakini pia na kazi zangu binafsi naandika mimi binafsi. Kwa hiyo mtarajie kupata baadhi ya kazi ambayo nimefanya na Nyambari Nyangwine, lakini pia zipo kazi ambazo nimefanya mimi binafsi.
Sawa.
Naam.
Haya, moja kwa moja sasa tuanze kuingia mchango wa vitabu katika kubadilisha jamii. Na wewe tunaweza tukasema kwamba unaandika vitabu, lengo lako umeona kuna katatizo hivi ili jamii iweze kubadilika. Kwa hiyo kwanza tungependa kufahamu wewe umejikita zaidi katika uandishi wa vitabu vya namna gani hasa?
Mimi binafsi wengi wamenizoea kuandika vitabu vya ushairi kwa sababu ndio vitabu ambavyo nimeanza navyo kuandika. Lakini kikubwa mimi kwa sasa hivi naandika vitabu vya aina takriban zote, kwa sababu nimefanikiwa kutoa vitabu vya ushairi ambao tayari vimeshatoka viwili. Nina mswada mwingine ambao nitakuja kuutambulisha leo ambao upo tayari umeshakamilika, ni wa ushairi pia, ni tenzi. Lakini pia nina vitabu vya kitaaluma ambao vinatumika katika shule. Lakini pia nina project ya kuandika vitabu vya riwaya na hiyo tayari nimeshaanza, lakini pia naandika vitabu vya kinadharia. Ingawa wengi wanaomfahamu Iddi Mwimbe wanaona kwamba ni mwandishi tu wa vitabu vya ushairi kwa sababu ndivyo ambavyo vilikuwa tayari vipo sokoni na watu wamevifahamu hivyo. Ila leo nadhani naweza nikasema ni utambulisho sasa mpya kwamba watu wanaomfahamu Iddi Mwimbe katika kazi ya uandishi wa ushairi si katika ushairi tu peke yake, bali sasa hivi najikita kuandika vitabu vya aina zote, vitabu vya kitaaluma, nadharia, ushairi pamoja na riwaya.
Na riwaya mbalimbali.
Naam, naam.
Na ni riwaya zipi ambazo na umeziandika zimeweza kubamba, watu wanasema kubamba, watu wameweza kuzipokea kwa namna fulani hivi?
Na mpaka sasa nimeandika, nina mswada, siwezi kusema nimeandika kitabu bado hakijatoka, nina mswada wa riwaya moja na haijakamilika bado, naendelea, ipo katika hatua, nipo katikati naendelea nayo. Lakini kwa hiyo naweza kusema riwaya nimeanza nayo ni hiyo moja.
Ndio.
Na haijakamilika bado, ni mswada bado naendelea nayo kuandika. Ila na malengo pia kuandika riwaya zaidi.
Sawa. So napenda kuuliza kila wageni ambao huwa wanafika hapa. Unajua tunafahamu hivyo tena fasihi sanaa ambayo mtu anawakilisha mawazo yaliyo katika fikra hivyo, kuweza vitu ambavyo ameviona katika jamii ili aweze kuandika. Lakini kuna wengine inawezekana amekaa kama leo watu wanalawama kwa wasanii kwamba wanaandika tu mashairi ya mapenzi au nyimbo mbalimbali za mapenzi kama hivyo, kwa sababu huenda akili zao zimeanguka. Wewe zaidi ukiona Unaangukia wapi zaidi kwenye kuandika vitabu mambo ya kijamii? Labda kuna wengine mambo ya kisiasa huwatoi, kuna wengine mambo ya biashara huwatoi. Unaona hisia zako zimeangukia wapi zaidi katika unapokaa na kuwaza wazo fulani kuweza kuandika?
Mimi binafsi huwa naandika vitu vyote. Yaani naandika maudhui ambayo inagusa jamii katika nyanja zote. Yaani katika kazi zangu, hata ukisoma vitabu vyangu utakuta maudhui ya kisiasa, kuna mapenzi, kuna masuala ya uchumi na kadhalika. Ingawa mwandishi yeyote katika uandishi wake lazima kuna kitu au kuna sehemu atakuwa yuko vizuri zaidi kiuandishi. Leo mimi kwa mfano mimi binafsi naweza kaandika mashairi, labda kwa mfano naandika mashairi. Naweza kaandika mashairi ya siasa, nitaandika mashairi ya mapenzi, nitaandika mashairi ya uchumi. Lakini kwa wasomaji wangu wakisoma, hata mimi binafsi pia naweza nikajigundua. Kuna mtu ukisoma kazi zake akiandika shairi la mapenzi linakuwa na mvuto mzuri zaidi kuliko akiandika shairi la uchumi. Au mwingine yuko vizuri zaidi hata kuandika mashairi ya uchumi kuliko mashairi ya mapenzi. Kwa hiyo kiuandishi, mwandishi wa aina yote anatakiwa aguse kila nyanja, kila idara katika jamii.
Wewe sasa tuzungumzie kale kuna hisia fulani hivi unaona, yani hapa ndo nyumbani, yani mimi hapa mimi sibanduki hapa. Sawa, unaandika uchumi, unaandika nini, lakini kuna sehemu ambayo mwenyewe unaona kabisa
Mimi binafsi hilo swali kwangu mimi inakuwa ngumu kueleza kwa sababu nadhani ingekuwa hadhira ungeuliza hivi Iddi Mwimbe katika kazi zake zipi ambazo zinawavutia zaidi, mashairi ya aina gani anayoandika yanawavutia zaidi, ingekuwa ni swali jepesi kuliko mimi mwenyewe kujifafanua kwamba mimi naona vyote nikiandika naandika sawa.
vinakwenda tu. Sawa, turudi sasa tuzungumzie mchango wa vitabu katika jamii. Unaandika katika kubadilisha jamii, unaandika tuambie, mtu inawezekana anaona unaandika vitabu lakini una malengo yako labda uibadilishe jamii kama hivyo. Tueleze sasa ule mchango wa vitabu katika kuibadilisha jamii, hata kama mtu ambaye alikuwa hana utamaduni wa kusoma vitabu. Tunafahamu sisi wa Afrika lakini wa Tanzania pia kama hivyo hawana ule utamaduni, lakini sasa leo ukizungumza inaweza kusema anaandika vitabu ili iweze kubadilisha jamii.
Afrika. Ndio.
Kwa jinsi gani vitabu vinaweza vikabadilisha jamii?
Ni kweli umeanza kuzungumzia changamoto, ingawa changamoto hiyo ipo ni kubwa mno, lakini kweli lengo hasa la vitabu au kazi zetu ni kuweza kubadilisha jamii. Na ndio maana tunajikita katika uandishi wetu, tunajaribu kufikiria vitu ambavyo matatizo au mambo kadha wa kadha ambayo yapo katika jamii uweze kuyaibua. Kwa sababu ni moja ya lengo ya fasihi kwamba jaribu kuibua yale mambo katika jamii. Lakini namna gani watu wanayapokea na kuyafanyia kazi, hiyo ndio changamoto inakuja. Sasa kwa namna gani au kiasi gani jamii inabadilika kupitia vitabu, ni kweli naweza nikasema tumefanikiwa vitabu au havijafanikiwa. Lakini kwa kufanikiwa naweza nikasema pia tumejitahidi kwa asilimia kubwa. Kwa mfano, tukiangalia hata harakati za uhuru, ingawa kulikuwa bado si katika mfumo wa vitabu kama tunavyosema sasa hivi ilivyo, lakini fasihi au uandishi ulikuwa na nafasi kubwa sana katika harakati za uhuru. Na sio harakati za uhuru mpaka maisha sasa hivi, uandishi bado una nafasi kubwa sana katika kueleza mambo mbalimbali. Leo hii jamii inabadilika, mambo ya kisiasa, mambo yanaibuliwa kulingana na kazi ya kifasihi. Kwa hiyo naweza nikasema ipo nafasi kubwa sana, lakini sasa ni namna gani, ni kiasi gani ambao jamii inabadilika kupitia vitabu, nadhani hilo ni swala la kufanya utafiti zaidi, kwa sababu tuangalie jamii kulingana na hivi vitabu vinavyoandikwa imebadilika kiasi gani. Hiyo ni swala la utafiti zaidi, kwa hiyo nakosa majibu sahihi ya kufafanua hilo.
Sawa, tuzungumzie kitu kidogo kabla tujaenda kuzungumzia, maana bila shaka umekuja na vitabu hapa uweza kutuonyesha na kujua kazi ambazo unafanya mbalimbali.
Naam.
Tuangalie, kunaweza kuwa kuna changamoto katika jamii. Watu hawatupendi kusoma vitabu labda kama hivyo, utamaduni huo hatuna. Haujafikiria kitabu chako labda ukiweka katika njia ambayo mtu binafsi yeye unaona njia hii anaipenda, basi na mimi naingiza kitabu hapo hapo ili iweze kuwa ni rahisi. Huenda mtu akawa anashindwa kuchukua kama hivi hiki kabisa, akakaa akaanza kusoma, akachukua kitabu akaanza kusoma 1 2 3, lakini kuna njia sasa hivi nyingi sana mtu anaweza akatumia. Bado hauna fikra labda za kubadili kutoka huku, unaona ipo haja ama ni una haja sasa ya kuwashawishi watu watoke kule waliko waje katika namna hii ya machapisho?
Fikra hizo zipo na zipo, na hasa naweza kuzungumzia katika kitabu changu, miongoni mwa vitabu viwili vilivyotoka vya ushairi, na kitabu changu kimoja inaitwa Hekalu Limechafuka, ambao nashukuru kimetumika sana vyuoni, haswa vyuo vikuu, takriban vyuo vingi zaidi ya 8, 10 Tanzania hapa wametumia, ikiwemo UDSM, UDOM, Mwalimu Nyerere, DUCE, ni vyuo vingi Tanzania wametumia kitabu changu. Katika hicho kitabu bahati nzuri kimepokelewa vizuri na kuna mwanafunzi mmoja, kuna mwandishi mmoja amediriki kuandika uhakiki wa hicho kitabu, iko kitabu. Katika ule uhakiki, miongoni sasa katika swali lako tulipanga kufanya project moja kwamba tunataka tukichambue kile kitabu katika mfumo na kurekodi katika mfumo wa video, kwamba yule tayari maana uhakiki tayari upo tayari mpaka sasa hivi wa hicho kitabu changu, na kazi hii hapa tayari ipo.
Ndio.
Hivi tulikuwa tupo katika mazungumzo, nipo katika mazungumzo kumpata mghani mzuri, ili mradi tuwe watu kama wanne, kwamba kuwe na mimi mtunzi, lakini kuwe na mchambuzi, lakini pia kuwe na mghani ambaye atakuwa tunaghani shairi, labda shairi fulani, alafu yule mhakiki anajaribu kuelezea ile shairi labda yeye kwa maoni yake alikuwa anakusudia nini, alafu pia nipate nafasi mimi binafsi kama mwandishi, inawezekana kile nilichokusudia mimi kuelezea, kufafanua katika kazi yangu sivyo alivyoelewa mwandishi, na haimaanishi kwamba alivyoelewa atakuwa hayuko sahihi. Maana kazi ya fasihi tunasema kwamba kila mtu atakavyoelewa ndio sahihi ulivyo. Mimi naweza nikaandika kazi nikawa nakusudia kitu fulani, lakini bado msomaji ukaisoma ukawa umeelewa vingine na bado utakuwa ni sahihi. Kwa hiyo na mpango huo tayari, uhakiki tayari upo, mwandishi nipo, kwa hiyo tunafikiria kufanya mazungumzo na mghani ambao mtu atakaweza kusoma ile kitabu shairi fulani, mhakiki anachambua kidogo na mimi naelezea namna gani nilichokusudia na yeye mhakiki ameelewa vipi. Kwa hiyo huo mradi upo, nadhani hapo mbele mambo yakiwa mazuri utafanikiwa katika hilo.
Sawa. Tuhamie sasa moja kwa moja katika kazi ambazo mtazamaji naye angependa hata aone, labda kama ni vitabu ambavyo tayari umeshaandika ama katika vingine labda baadhi ndio viko katika mchakato wa kumaliziwa. Bila shaka umekuja navyo hapa.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo tuzungumzie kimoja badala ya kingine. Naona kuna hiki umesema kweli hilo kweli, huu ndio umesema muswada.
Huu mswada
Kuna huu msitu mweusi ulikielezea nakumbuka hiko, lakini pia kuna hekalu limechafuka.
hiki, Hekalu limechafuka.
Vichwa vyake vina na hivi vingine vya kitaaluma naviona bila shaka kama ulivyoelezea stadi za kuandika.
Na ndiyo.
Tuelezee kwa uchache kwenye hekalu limechafuka kuna nini, kutuelezea kuhusu msitu mweusi na hivi vingine utavielezea kwa ajili ya taaluma, vitabu vya kitaaluma.
Sawa. Tukianza na Msitu Mweusi, hii Msitu Mweusi ni kitabu cha ushairi ambao nimeshirikiana na mwandishi mwingine ambaye anaitwa Happy Mademla. Hiki tulijaribu kukusudia, kama tunavyofahamu msitu ni sehemu yenye msitu ni sehemu yenye kiza. Lakini tunaona kuna jambo hapa, msitu afu mweusi. Kwa tayari tunaona huo msitu kuna vitu vingi. Sasa ukiwa ndani ya msitu huo kuna mambo gani? Kwa hiyo sisi tumejaribu kuizungumza jinsi Afrika au dunia jinsi ilivyo sasa hivi, tumeifanyisha kama vile msitu mweusi. Kwa una mambo mengi, unapoingia ndani huwezi kuona yaliyokuwa mbele. Kunahitaji juhudi au upeo zaidi wa kuweza kutokana na hilo giza la umo. Kwa hiyo tumejaribu kuzungumzia mashairi mbalimbali, lakini lengo hasa kwa haraka haraka tunaweza kusema inahusu hasa ukombozi. Ni hivyo. Kwa hiyo ni msitu mweusi hivyo. Lakini baadaye nikaandika kitabu hii Hekalu Limechafuka, ambayo hii nimeandika mwenyewe peke yangu. Katika Hekalu Limechafuka tunafahamu hekalu kama hekalu, wengi wanafahamu hekalu ni nyumba ya ibada. Tunazifanisha hivi na nyumba ya ibada kipindi hiko cha nyuma. Lakini tunaona hekalu ni nyumba ya ibada ambayo watu wanatarajia maombi yao, sala zao ziweze kufika huko wanapoamini. Lakini leo limechafuka. Sasa ile sehemu ambayo unafanya ibada imechafuka, itakuwaje? Ibada yako je, sala yako itafika? Kwa hiyo lengo kubwa ya hii Hekalu Limechafuka, nikujaribu kukusudia jinsi hali ilivyo sasa hivi katika nchi yetu, katika Afrika na dunia kwa jumla, hasa dunia imeharibika katika nyanja nyingi sana. Ukichukua swala la utamaduni, sivyo, yani umeharibika, sio ule ambao ni asili yetu. Masuala ya lugha, tukija tu hata lugha yetu ya Kiswahili tu hapa, kwamba haipo katika ule mfumo ambao tulizoea.
Ndio.
Watu sasa hivi kuna lugha wanaingiza, ingawa ishakuwa ni athari ya watu wengi sasa hivi kuingiza ile tunaita Kiswanglish, yani kwamba mtu anachanganya.
Kidogo.
Kwa hiyo watu wanasema uchafuzi wa lugha. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo kadhaa kadhaa yamechafuka, yani hayapo katika ule mfumo wa asili, ile asili yake ya zamani. Kwa hiyo ndio maana nikaandika hivi vitabu. Lakini pia nina
Huu muswada tuzungumzie mwisho. Naam.
lakini pia na kitabu hivi vingine. Hivi ni miongoni mwa vitabu vyangu ambavyo vya kitaaluma. Kuna na hivi vinatumika katika mtaala wa shule za tunaita kwa Kiingereza wanaita English Medium Schools. Ndio Kwa hiyo ni haswa lengo hasa nimelengwa kuandika wanafunzi wa darasa la pili katika shule za wanaotumia mtaala wa Kiingereza. Kwenye vitabu hiki nimekusudia kuandika kitabu cha mwanafunzi. Kwa hiyo kama tunavyoelewa kwa darasa la pili, darasa la kwanza, darasa la pili wanakuwa na vitabu vya aina mbili. Ambacho kuna kitabu cha kwanza nimeandika, nimeipa jina la stadi za kuandika, lakini hiki hapa cha pili ni stadi za kusoma.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mwanafunzi wa darasa la pili ambao na hii kimetumia mtaala mpya 2016.
Ndio.
Kwa mwanafunzi wa darasa la pili ana uwezo wa kujifunza hasa kitabu cha kusoma, kimeeleza namna ule mfumo wa kuandika, namna ya kuumba maneno, japo ingawa darasa la kwanza ameshajifunza. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kitabu cha darasani na kimefuata ule mtaala mpya wa 2016. Na hata hiko cha kuandika kimeelezea vile namna ya taratibu za kuandika. Kwa hiyo ni kitabu ambacho hivi vitabu nimefanya chini ya kampuni ya Nyambari Nyangwine, ambayo yeye ni kama mimi nilikuwa pale kama mwandishi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na hivi natarajiwa kutoka rasmi mwezi wa 11 mwaka huu ambao vitakuwa sokoni.
Mwaka huu.
Kwa sasa hivi tumetoa tu toleo ila kwanza tunajaribu kufanya uhakika, lakini mwezi wa 11 ndio vitatoka rasmi kwa ajili ya kuingia sokoni. Lakini pia
Tuje kwenye muswada sasa. Kweli ilo kweli.
nina mswada wangu mpya ambao Kweli Ilo Kweli. Hii Kweli Ilo Kweli ni kitabu, ni mswada wa utenzi. Unafahamu wengi wanazoea kuandika katika ushairi, lakini tunafahamu utenzi ni aina pia ya ushairi. Kwa hiyo lakini pia unaweza ukaniuliza majina yangu mengi, yani haswa haya yaliyopita. Tumeona kuna hekalu limechafuka, lakini pia kuna msitu mweusi, yani imekaa kinyume kinyume, yani kukinzana kinzana tu.
Hekalu limechafuka. Msitu mweusi.
Kwa hata ukisoma hili jina la hili, yani sikuenda kile kinyume kama huko huko hekalu limechafuka, msitu mweusi. Hivyo Kweli Ilo Kweli. Kwa hiyo nimejaribu pia kuandaa kuchukua jina ambalo litakuwa kinyume zaidi na yale watu ambao walizoea. Maana wengi kwa nini nishai kuuliza swali, kwa nini vitabu vyako vinaonyesha kama ukinzani ukinzani hivi, kukinzana, kwa sababu kuna hekalu alafu limechafuka, msitu alafu mweusi.
Ndio.
Kwa nini ukiwa usiwe msitu unaupendeza, au kwa nini usiwe hekalu ambao liko safi? Umeona? Kwa hiyo pia nimejaribu kuandika hii kazi ilikuwa, lakini pia hii kazi Kweli Ilo Kweli nimejaribu kuizungumza kweli vile mimi ninavyofahamu katika nyanja zote za kijamii.
Ndio.
Kwa mfano humu kuna kweli nimezungumza namna ya ukisoma hii kitabu. Kwanza nimejaribu kama mtu ambaye amesoma kitabu cha Mapenzi Bora cha Shaaban Robert. Shaaban Robert ambao ni mwandishi ambao tunaamini ni baba wa fasihi, ni dunia nzima inamfahamu.
Ndio.
Mimi miongoni mwa waandishi ambao wamenivutia zaidi katika kazi zao ni Shaaban Robert. Baada ya kusoma ile kitabu na nimegundua mule ameandika kile kitabu ndani ya wiki moja. Ilinipa ari, nikasema kwa nini kama huyu mtu mzima ameweza kuandika kitabu beti 700 kwa wiki moja, mimi nashindwa. Kwa nini? Baada ya kusoma kile kitabu na mimi nilipata ari ya kuandika hiki kitabu ya Kweli Ilo Kweli, nijaribu kuchukua angalau kumpika kama yeye kaandika beti 700, mimi niweze kuandika zaidi. Ndio maana ukisoma hii kitabu nimeandika beti takriban 1000.
300 zaidi.
300 zaidi yake Shaaban Robert. Ingawa hata pia nimeelezea kwa sababu lengo la kuandika hii kitabu ilikuwa ni baada ya kusoma kitabu chake. Hata mwanzoni tu ukisoma hii kitabu nimeanza kueleza ile ukweli. Nikasema baada ya kusoma Mapenzi Bora Yaliyo Azizi yalotungwa na mtenzi wa zama zile na hizi. Hiyo ni beti ya kwanza kabisa ukisoma hii kitabu. Yaani baada ya kusoma Penzi Bora Yaliyo Azizi yalotungwa na mtenzi wa zama zile na hizi, ndipo nilipoazimu niitumie kalamu kabla ya juma kutimu niwakamilishe tenzi. Kwa hiyo sasa nikaona na mimi sasa ngoja na mimi niandike beti 1000 kwa muda wa wiki moja. Basi na mimi nikapambana, nikaandika usiku na mchana, nikakamilisha beti 1000. Kwa hiyo kiidadi naweza nikasema nimemzidi Shaaban Robert. Naweza hiyo nadhani ni fursa kwangu mimi pia, kwa sababu kwa sasa hivi nadhani hakuna waandishi, hajatokea waandishi ambao wakuandika beti nyingi, hata kama wapo, lakini sidhani kama wameandika katika mfumo wa vitabu kama hivi.
Ndio.
Lakini ingawa kiutunzi nakiri bado ataendelea kuwa juu kwa sababu ni baba wa fasihi, lakini kimaudhui nimejaribu kuzungumza kweli katika mambo mbalimbali. Humu kuna masuala ya siasa, kuna masuala ya mapenzi, kuna masuala ya lugha ya Kiswahili vile ninavyofahamu mimi ukweli wake upo. Lakini pia kuna masuala ya ushairi, nimejaribu kuelezea bahari mbalimbali pia za ushairi vile ninavyofahamu mimi. Kwa hiyo mtu ambaye atakayebahatika kuisoma hii kazi, na mimi atajifunza vitu vingi sana, ambavyo maana hata mimi kuna baadhi ya watu ambao wamejaribu kuipitia hii kazi baada ya kusoma maoni yao imenipa faraja. Naamini miongoni, siwezi, sio kama naisifia, lakini naamini huenda ikaja kuwa kazi bora miongoni mwa kazi bora ambazo za zama hizi. Naam.
Asante sana, kweli ilo kweli.
Kweli ilo kweli.
Mtazamaji, ni Iddi Mwimbe huyo tukizungumza naye hapa, mwandishi wa vitabu mbalimbali. Masuala ya kisiasa vipi, yamo humo ama maana?
Masuala ya kisiasa yamo, ingawa kweli ilo kweli mimi siasa nilivyozungumza mimi huenda ikawa kinyume kidogo na ilivyozungumzwa na watu wengine.
Ndio.
Yaani kwa mfano, naweza nikazungumza hata humu kuna masuala ya ukimwi. Wengi wamezoea kuandika masuala ya ukimwi kwa namna nyingine, kueleza madhara ya ukimwi, kueleza nini, lakini mimi vile nilivyozungumza humu ukimwi ni tofauti. Kwa mfano, ninapozungumza nilikuwa nasema kweli ilo kweli, vile ile kweli ninayoifahamu mimi ndio nimeeleza humu. Wengi wanasema ukimwi kutokana na madhara yake na nini. Mimi nimeelezea humu siku nimejaribu kama vile kushukuru ujio wa janga kama ile la ukimwi limesaidia kwa namna moja ama nyingine jamii pia kuwa katika, kuna baadhi ya maasi kupungua. Kwa mfano, nimejaribu kulalamika na kueleza hivi, kama janga lisingekuwepo, haya mambo yanaendelea sasa hivi, kuna watu wanajiuza hivi, kama ukimwi usingekuwepo, si angezidi zaidi haya? Kama usingekuwepo, hizi tabia zinazoendelea sasa hivi si zingezidi? Sasa nimejaribu kuzungumza humu, nimejaribu kuzungumza pia faida ya ukimwi ambao ndio ukweli, ingawa watu hawazungumzi. Maana wengi wanazungumza tu madhara, ukimwi utakuwa unaua, ukimwi unafanya hivi. Lakini nimejaribu kuzungumza ukweli ambao watu hawazungumzi, lakini pia nikajaribu kugusia faida za ukimwi kwa namna kama hiyo. Ingawa baadaye nikajaribu kujielezea nikasema si kwamba nasifia hivi kwamba mkaniona lengo langu nataka kama sihofii watu kufa, hapana, bali nazungumza ile ukweli ninayofahamu. Kwa hiyo hata hiyo siasa, umeuliza kuhusu siasa. Siasa nilivyozungumza mimi humu, wengi wanaelezea siasa nadhani katika matokeo yake, na pia nimezungumza siasa vile mimi ninavyofahamu kuhusu ukweli. Mimi nimezungumza siasa nikasema ni ajira ambayo binafsi mimi sitaki niajiriwe huko. Kwa mfano, kwa sababu ajira ya ingawa watu wengi watazungumza, watasema, lakini huu ni ukweli ambao mimi ninavyoamini mimi. Maana ukweli kila mmoja ana ukweli wake vile anavyoamini yeye. Lakini mimi binafsi nikajaribu kuzungumza siasa kama siasa ikiwa katika mlengo wa kuajiriwa na mtu ambaye atakuwa na maamuzi zaidi ya kwako kuliko nafsi yako wewe. Akasema ajira hiyo mimi siwezi. Kwa kuna namna nimezungumza, ingawa sikuzungumza sana, maana mwishoni baadaye nikaja nikasema kuna beti moja nikasema, nikazungumza hili ni siasa nilifanisha kama vazi ambao ni vazi la watu wazima, ni vazi la mabwana. Kwa hiyo siwezi kuzungumza sana kwa sababu nahofia nikilichana mambo mengi yatanifika. Yatanifika manunuzi niweze kulilipa hilo jambo. Kwa hiyo siasa ni kwa namna moja nimeizungumza, ingawa sikuchimba kwa kofia, kwa sababu siasa kama siasa licha ina upana wake na nini yake, lakini kuna baadhi ya vitu kwa hali ilivyo huwezi kuvigusa wala huwezi kuvizungumzia, kwa sababu ukitaka uingie huko, ingawa unaweza yakawa mambo mengine.
Kama mambo mengine. Na mtazamaji, ndio hivyo ambavyo anasema Iddi Mwimbe tukizungumza naye katika mada inayohusu mchango wa vitabu katika kubadilisha jamii. Tutarejea hapa na Iddi Mwimbe tukiwa tunakuja kutamatisha hivi, maana muda wetu na si rafiki. Tumerudi tena, mgeni wetu ni Iddi Mwimbe. Kubwa tunazungumzia ni mchango wa vitabu katika kubadilisha jamii, na tukiwa tumebakiwa na dakika chache tunazungumza kuhusu sasa hadhira yako ni ipi hasa. Unajua tenzi watu wengine huenda soma wakati wako shule tu, ile wanalazimishwa, kuna vitabu hivyo inatakiwa ujibie mtihani, mashairi kama hivyo. Lakini ipi hasa hadhira yako na inapofikia kazi yako wanaipokea vipi?
Hadhira yangu kwa lengo hasa ninapotunga kazi zangu, lengo kuigusa jamii ambayo kila mtu iweze kumgusa. Napenda nimguse mwananchi wa kawaida, mfanyakazi, mtumishi, mkulima, mvuvi. Kwa ni jamii yote kwa ujumla, na ndio maana kazi zangu naandika kazi ambazo zinahusu kama hivyo za mashairi ambazo zinagusa maudhui mbalimbali, yatamgusa kila mtu. Lakini pia nina kazi za kitaaluma ambazo zitawagusa wanafunzi, ambazo zitahusu wanafunzi tu peke yake. Lakini pia nina baadhi ya kazi za kinadharia ambazo pia zinaweza zikawahusu mwanafunzi na mtu wa kawaida pia anapenda kujifunza kuhusiana na nadharia hiyo.
Kwa hiyo na watu namna gani wanavipokea vitabu vyangu, kwa asilimia kubwa miongoni kwa vitabu ambavyo nimetoa, kama nilivyozungumza hapo awali, soko langu kubwa lilikuwa ni vyuoni. Kama tunavyofahamu Tanzania kuna changamoto kubwa ya watu kusoma vitabu vya haswa vya ushairi. Yaani mtaani wanunuzi wa ushairi, vitabu vya ushairi ni wachache mno. Yaani atanunua mtu labda ni mshairi mwenzako au ni mtu ambaye naye anapenda tu ushairi, lakini watu hawapendi, wanapenda riwaya, wanapenda story, vitabu vya aina nyingine, tamthilia sawa, lakini ushairi ni soko gumu.
Tamthilia hizo.
Kwa hiyo katika vitabu ambavyo nilivyotoa mwanzoni, soko langu kubwa haswa lilikuwa ni vyuoni, kwa sababu vyuoni walikuwa wanajibia mitihani. Changamoto ya hili soko ndio ikanifanya na mimi sasa angalau niweze kuwa mbunifu, niweze kuandika tanzu nyingine, ili mradi niweze kupata soko kila sehemu. Ndio maana sasa hivi nimediriki kuandika riwaya, pia nimediriki pia kuandika vitabu vya kitaaluma kama hivyo, angalau niweze kupata soko sehemu mbalimbali.
Angalau waweze kupata soko sehemu mbali mbali.
Naam.
Haya, wito wako sasa kwa watu ambao hawana huo nani wito kawaida ya kusoma vitabu vya ushairi, tenzi, wakiamini labda lugha ni ngumu. Wengine wanalalamika lugha ni ngumu, yani na mafumbo mafumbo hivi mtu anaelewa tofauti hadi wajiuliza mwandishi kweli amemaanisha hapa ni nyanya kweli, nyanya sokoni kweli?
Ndiyo.
Wito wako hasa ni nini?
Wito wangu kwa jamii, hili swala ni naweza nikasema ni ngumu. Kwanza, cha kwanza sisi waandishi wenyewe tubadilike, yani kikubwa tu wabunifu, tuweze kuzungumzia vitu ambavyo vinaweza vikaigusa jamii, yani vikawa tunazungumza vitu ambavyo haswa vile mambo mtambuka, mambo ambayo kwa Kiingereza wanasema ni current issues. Na pia na jambo lingine uweze kuzungumza kitu ambacho kinaweza kikamgusa jamii.
Ndio.
Wengi waandishi hasa wa mashairi tumekuwa na changamoto moja. Leo mimi niko hapa mwandishi, tunafahamu sasa hivi labda kwa mfano katika nchi yetu kuna ujio wa jambo la SADC, huyu mkutano wa SADC. Lakini utakuta mwandishi saizi labda anazungumzia kitu, labda anazungumzia mathalan labda anazungumzia masuala ya labda paka, lakini paka anapomzungumzia yeye unaona hata kifasihi, licha anaweza kazungumzia paka lakini akawa na maana fulani ya kifasihi, lakini anaweza kazungumzia paka lakini ile hata ukileta katika mambo katika jamii haihusiani, ukiona mbona hailingani na jambo lolote, hailingani na tukio lolote. Kwa hiyo sisi kwanza jamii tujaribu kuzungumzia vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinaweza vikamgusa jamii moja kwa moja. Yaani mtu msomaji akisoma agusa hiki kitu hiki, mbona kama amenigusa mimi hiki kitu, kwa sababu kiwe na uhalisia.
Ndio.
Yaani kule uhalisia katika jamii. Ila nadhani pia inaweza ikashawishi watu pia wasome vitabu. Kwa mfano kama tasnia nyingine, na ndio maana imekuwa ukiandika kazi za mapenzi ni rahisi watu kuzipokea, watu kuzipokea kwa sababu mapenzi yanamgusa kila mmoja.
Ndio.
Lakini tukiandika vitu vingine ambavyo havina uhalisia kabisa katika jamii, bado tutaendelea kulalamika kwamba watu hawapendi kusoma. Lakini pia sababu kubwa ni sisi waandishi wenyewe, kwa sababu tunaandika vitu ambavyo haviwagusi. Mtu anapenda asome kitu ambacho ajione wakati anasoma, ajione naye ni sehemu ya ile kazi, kwa sababu mbona kama ananiandikia mimi.
Ndio.
Kwa nadhani ni kama hivyo.
Naona hapa kuna moja andikwa neno tena la kubaka kamwe lisingesikika, kawaida kuonekana tendo hili taazizi. Mtazamaji, yanapatikana kwenye Kweli Ilo Kweli.
Naam.
Kitabu kikiwa tayari tutakuomba utufikishie hata na sisi, na huenda mtazamaji anataka fahamu, tupe kidogo kwa sekunde 30 mawasiliano labda, ili endapo mtu anataka abadilike kupitia Kweli Ilo Kweli baada ya kukamilika, ama hata anataka hekalu limechafuka au anataka msitu mweusi.
Mimi nitashukuru. Kwa mtu ambaye anataka kunitafuta naweza nikapatikana kwa Facebook, mtu anaweza kaandika Iddi Mwimbe, ambao IDD nafasi Mwimbe. Instagram hivyo hivyo unaweza kanitafuta hivyo, lakini kwa WhatsApp na simu za kawaida unaweza kanitafuta katika namba 0716 78 08 03, 0716 78 08 03. Naam.
Mimi nikushukuru sana kwa kufika, na siku nyingine tukikuhitaji kwa ajili ya kuweza kuelimisha umma, kufanya watu wabadilike kutokana na vitabu unavyoandika, basi usisite kuja ili tuweze kuzungumzia swala hili kinaga ubaga.
Shukrani sana. Sawa, nashukuru sana. Shukrani.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapo kipindi cha Books and Beyond hakina la ziada. Kumbuka nilikuwa naye hapa mwandishi wa vitabu, mashairi, tenzi, huyu ni Iddi Mwimbe, anaandika vyote hivyo.
Kubwa tukizungumzia ni mchango wa vitabu katika kubadilisha jamii, na tukiwa tumemuuliza maswali kadha wa kadha na ameweza kuyajibu kwa ufasaha kabisa. Mpaka wakati mwingine, mimi sina la ziada, tukutane wiki ijayo. Kwa heri.